Mataifa zaidi yanasitisha safari za ndege kutoka Uingereza na Afrika Kusini hii leo, yakihofia kuenea kwa virusi hivyo vipya na kusababisha mamilioni ya wasafiri kukwama kwenye viwanja vya ndege, na wakuu wa serikali mbalimbali kukutana kuzungumzia hatua mpya za kuchukuliwa. Maafisa wa shirika la afya duniani WHO kanda ya Ulaya wanakutana hii leo kupanga mikakati ya kukabiliana na virusi hivi vipya. Na mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus anasema wamearifiwa na Uingereza na Afrika Kusini kuhusu kugunduliwa kwa virusi hivyo vipya vya korona.
And the United Kingdom. Viruses mutate over time. That's natural and expected.
Kubadilika umbo la virusi ni jambo la kawaida muda unavyokwenda mbele.
UK has reported that this new variant transmits more easily.
Uingereza imeripoti kwamba virusi vipya vinaambukizwa kwa haraka zaidi, lakini hakuna ushahidi hadi sasa kwamba vinaweza kusababisha vifo au magonjwa mabaya zaidi.
There is no evidence so far that it's more likely to cause severe disease or mortality.
Hatua za ghafla zilizochukuliwa zimesababisha familia na wasafiri kote duniani kuingia katika hali ya taharuki wanapojitayarisha kurudi nyumbani kwa ajili ya siku kuu ya Krismasi. Marekani imekubaliana na mashirika ya ndege kuwapima kwanza abiria kabla ya kuruhusiwa kusafiri. Usafiri wa magari, treni na malori ya bidhaa umesitishwa pia kuvuka kwenye kituo cha mpaka cha Dover Uingereza na Calais huko Ufaransa, na kusababisha milolongo mikubwa ya magari na malori na kusitisha pia usafiri wa treni. Maabiria sawa wanaendesha malori wanahofia hawatawasili nyumbani kusherekea Krismasi, kama anavyoeleza Stanislaw Obrich kutoka Poland aliyekwama kwenye mpaka wa Dover huko Uingereza.
I have three children, wife.
Mimi na watoto watano na mke, na wananisubiri nifike kwa ajili ya Krismas. Krismas nchini Poland ni sikukuu maalum, ni mchanganyiko wa kidini na kitamaduni. Ni vigumu sana kwa sisi kutoka Poland kutokuwa nyumbani wakati huu.
Huko Uingereza watu wamekimbilia madukani kutafuta chakula kwa hofu kwamba kutakuwa na upungufu mkubwa wa bidhaa muhimu. Wanasayansi wa Uingereza waligundua kwanza virusi hivi vipya mwezi Septemba huko kusini mashariki mwa nchi, na mshauri mkuu wa sayansi wa serikali Patrick Vallance anasema kufikia Disemba 6, asilimia 60 ya watu walioambukizwa mjini London waliambukizwa kutokana na virusi hivyo vipya. Wanasayansi wanaamini kuna aina 9 ya virusi vipya vilivyoanza kujitokeza hivi sasa kutokana na virusi vya korona, na vimetokea wakati kuna matumaini ya kudhibiti ugonjwa huo kutokana na chanjo zinazoanza kupewa watu katika nchi mbalimbali. Uğur Sahin, mwasisi mwenza wa kampuni ya BioNTech iliyotengeneza chanjo inayotumiwa hivi sasa, anasema wana matumaini makubwa chanjo yao itafaa dhidi ya virusi vipya.
That you feel the likelihood that our vaccine works. As I said, yeah, so as a scientist, you
Abdu Shakur Abud, Sauti America.